Basi ikiwa ni awamu ya pili ya kipindi cha Sauti ya Imani, nakumbuka kama kawaida kila siku tunavyosema mahali hapa tunapojifunza na kukuza imani yetu kwa ajili ya kuijenga jamii. Na katika leo tuna muziki na tunataka kujua kwamba muziki inatusaidia aje kuikuza imani yetu katika jamii. Na nilivyowaambia hapo awali, nina kikundi kizima cha kwaya hapa na director hapa yetu kwa ajili ataweza kujitambulisha.
Jifunza na kukuza imani
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa John Warutere, director kutoka MNP YCS Choir. Leo tumekuja hapa kuwatumbuisha na nyimbo kadhaa ikiwemo Ukombozi. Tunaomba mtufuatilie, tuko na akaunti yetu ya TikTok ambayo inaitwa St. Dominic MNP YCS Choir. Pia tuko na ingine huko YouTube ambayo inaitwa St. Dominic YCS MNP Choir. Mtufuatilie na Mungu atawabariki. Asante.
Nitaweza kusoma maoni ya baadhi ya maoni. Naona Karis Bena anatuma salamu hapa. Na pia naona Roland Mudeba anasema show iko lit. Naona Marco Anjala anasema ana follow show. Naona Gloria Nkata anasema shukran sana. Tuzidi kutuma maoni. Nitaweza kupata mazungumzo kidogo na director. Haya, director, karibu katika kipindi cha Sauti ya Imani. Kwanza kabisa naona kuna kikundi kizima hapa ndani. Kikundi kizima, yay, yani umeweza kusikia hiyo tumbuizo tu kidogo, karibu nianguke chini, manake ni muziki ambayo inachapa mgongo. Unaweza tambulisha kikundi chako?
Kikundi kilicho hapa ni cha kwaya kutoka MNP YCS Choir.
Ndio.
Tulisema uimbaji, katika kuimba ni kusali mara mbili. So tukaona tuanzishe ili tuweze kukuza pia kuita wengine kiimani.
Ndio.
So tukaona njia ya kuita wana youth katika kanisani ni kupitia uimbaji.
Ndivyo.
Kwa sababu uimbaji unatupeleka katika Mungu na unatupa imani pia.
Kwa hiyo kwa kweli zaidi. Vile umesema wimbo inatupeleka kwa Mungu. Kutokana na wewe kama director ama the trainer wa kwaya hili, unafanya trainings namna vipi ambapo unakuja hadi na wanaelewana kwa umoja?
Hapo kwa training kwanza tunaanzia na vocals kwa kufungua sauti, then tuna create harmony kama ni soprano, alto, tenor na bass. Then tunaunganisha, then tunawapa, then tunajua kila mtu anaimba sauti gani ama wako tayari kuimba. Hapo ndo tunajulia.
Maybe kwa faida ya mtazamaji, baadhi ya sauti ambazo mnazo hapa ndani kama kikundi cha kwaya.
Sauti sijaelewa hivi.
Pengine kuna bass, no, unaona bass au
Bass, hapo kwa sauti after ume create harmony,
Ndivyo.
ukimpa ndo utajua kama huyo ataimba bass ama ataimba tena.
Okay.
So huwezi muimbisha tena kama hatafikia ndo utamhamisha umpeleke bass.
Kwa kweli. Pengine swali lingine kwa haraka kwa sababu ya muda. In the process of training, how do you do that? Ama mnafanyaje kwa kila siku?
Tuseme ile tumejumuika pamoja.
Ndivyo.
Tunaanzia kwanza kwa maombi. Then after maombi tunaanzia warm up, kufungua sauti. Then kufungua sauti tunaanzia kama tume create harmony, ndo tuweze kujua, tuweze kubalance sauti.
Ndivyo.
After tume create, then tuna settle, tunaanza vile tulikuwa tumejipanga. Kama tulikuwa na wimbo fulani tunaanza kufunga.
Leo tunataka kujiburudika, yani naona kikundi kizima kiko tayari, naona wako tayari kutupa burudani. Maybe swali la mwisho, manake kuna concert ambayo inakuja hapa mbele, mmejipangaje?
Hapo kwa kosa tumejipanga kisawasawa. Kuna kwaya mbalimbali tumealika, pia shule hivi na watu kutoka nje kwa ambao wame create kwaya zao tumewaalika, na msanii pia, so tumejiandaa sawa sawa.
Ndivyo.
Maanake sasa maandalizi imekuwa kubwa zaidi. Vile unavyosikia mtazamaji kutoka kwa trainer ambaye ni the MNP Catholic Choir trainer, umeweza kusikia kutoka kwake, basi tutaweza kupata burudani. Pianist, hebu tupatie tutumbuize tu kidogo tu kidogo tu. Tupate tutumbuize tu kidogo tu. Bas, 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 bas. Tamu kweli kweli, nakwambia kila aina ya ngoma, kila aina ya tumbuizo hapa ndani tuweze kukaa na kupata burudani. Basi umetupangia nini leo, wana director?
Kwa siku ya leo tumewapangia nyimbo tamu sana kama Ukombozi, kuna Upendo, pia kuna Mungu asiyeshindwa na nyinginezo pia.
Ndivyo. Maybe kwa haraka, maybe tu kwa kifupi, hizi nyimbo hizi, yale message ambayo ina send pale, inatuma, yani ile ujumbe ambao wale watazamaji wanapata kutoka hizi nyimbo ni gani?
For example kama Ukombozi, ni kukombolewa kutoka kama unapitia shida ama changamoto mbalimbali, anakukomboa.
Ndivyo.
Na ilitabiriwa, tunahimizwa tukaribia katika hekalu ya Bwana.
Ndivyo.
Yeah.
Basi kabla uondokee, maybe wewe kama trainer, wewe haswa kazi yako haswa kwa kwaya ni gani?
Mimi kazi yangu ni kufunza na pia kufungua sauti hivi na kuimba pia.
Unajua kama mwanakwaya lazima ukuwe na sauti yako. Wewe mwenyewe unaimba sauti gani?
Mimi niko na sauti mbili, naimba tena na bass.
Basi mlivyosikia mtazamaji, basi tutaweza kupata nyimbo moja baada ya nyingine na tuweze kuburudika. Basi usikae mbali, manake ndani ya MNP TV tunawapatia burudani baada ya burudani. Pianist, chukua tu kidogo alafu tuingie ndani. Basi mnavyosikia, yani sauti zimeweza na zimepangwa, yani kila aina sauti imepangwa kweli kweli. Basi tutaanza na ngoma gani?
Tutaanza na Ukombozi.
Ukombozi.
Yeah.
Tupate ukombozi na tupate baraka ya Mungu.
Yeah.
Basi tutaweza kupata wimbo wa kwanza ambao inasema Ukombozi, na baada ya wimbo tutaweza kujua inaongelea nini. Basi we kama mtazamaji usikae mbali, tuzidi kupata baraka kutoka the MNP Catholic Choir, hashtag concert 28th March. Basi tuburudike. Bwana pianist, changamsha kikundi chako.
Ni tamu kweli, ni tamu kweli, ni tamu kweli kweli. Yaani utaboekaje jameni, utaboekaje? Manake timu kizima hapa, kikundi kizima inatupea burudani kweli kweli. Yaani tumeweza kukombolewa. Hata mimi mwenyewe ambao niko hapa, yaani nimecheza, direct unaona vile nimecheza. Eh? Nimecheza kweli kweli. Mgongo, nimetingisha tu mgongo. Kwa kweli wimbo ambao na ukombozi ni wimbo tamu sana, na maybe ujumbe ambao huu wimbo unatuambia ni gani haswa?
Ukombozi inatufunza kuwa vile umepitia, tuseme kama changamoto hivi, Mungu amekukomboa hapo. Sasa tuseme umekaa tu hivi, umekumbwa na matatizo, shida hapa na pale, so hiyo wimbo inakuguza.
Changa shida hapa na tatizo, pia stress.
Yeah.
Pengine kabla nikuachilie, pengine yule mtazamaji ambaye ako pale nje amesikia huu wimbo, ile vile we mwenyewe director uko hapo, unahisi vipi wimbo huu, ile uzito wa wimbo huu?
Nahisi kama nimekombolewa.
Kwa kweli sana.
Nimekombolewa juu inagusa pia.
Ndivyo. Ndivyo.
Juu ukikaa hivi tuseme uko na stress hivi, ukisikiliza huo wimbo unahisi uko kaimani fulani.
Inaondoa hata hapa shuleni.
Yeah. Yeah.
Basi mtazamaji, tunazidi kupata burudani na pia mazungumzo kutoka kwa director. Na pia tunazidi kuona Karis Bernard anasema anatoa salamu. Nyimbo ya pili, wimbo wa pili itakuwa ni, tutarajia nini wimbo wa pili?
Upendo.
Upendo. Sasa tupate upendo zaidi, upendo wa Bwana sisi kama binadamu.
Yeah.
Basi pianist, naomba tupe beats wimbo ya pili.
Tunaishi kwa amani nayo furaha moyoni, kwa kuwa Bwana Yesu Kristo alitukomboa toka utumwani wa dhambi, akakubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ni upendo wake Mungu kwetu sisi wanadamu. Hakika upendo ndio amri iliyo kuu duniani. Ndugu, tupendane, tupendane sisi kwa sisi, kwani Mungu kwetu sisi wanadamu.
Ndio agizo lake
Hakika upendo ndio amri iliyo kuu duniani. Ndugu,
tupendane,
tupendane sisi kwa sisi, kwani Mungu kwetu sisi wanadamu.
ndio agizo lake Tumeagizwa kuwasamehe
Wanaotukosea,
na tena tumeagizwa
kuwa na huruma kwa watu wote. Hakika upendo ndio amri iliyo kuu duniani. Ndugu,
tupendane,
tupendane sisi kwa sisi, kwani Mungu kwetu sisi wanadamu.
ndio agizo lake
Hakika upendo ndio amri iliyo kuu duniani. Ndugu,
tupendane,
tupendane sisi kwa sisi, kwani Mungu kwetu sisi wanadamu.
ndio agizo lake Kama vile Kristo alivyotupenda
Tupenda mimi na wewe, Sisi kwani Mungu kwetu sisi wanadamu. Hakika upendo ndiyo amri iliyo kuu duniani. Ndugu,
Tupendane,
tupendane sisi kwa sisi, kwani Mungu kwetu sisi wanadamu.
Agizo lake Tuwalishe wenye njaa,
Tuonyeshe wenye kiu,
na tena tuwavike
walio uchi na kuwaona wafungwa. Hakika upendo ndiyo amri iliyo kuu duniani. Ndugu,
tupendane,
tupendane sisi kwa sisi, kwani Mungu kwetu sisi wanadamu.
Agizo lake
Hakika upendo ndiyo amri iliyo kuu duniani. Ndugu,
tupendane,
tupendane sisi kwa sisi, kwani Mungu kwetu sisi wanadamu.
Agizo lake
Basi kwa hakika upendo ni amri kuu humu duniani, kama alivyotupea Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Basi na sisi kutokana na upendo huu, basi upendo inafaa tuonyeshe wengine, manake ni amri kuu humu duniani. Director, narudi tena kwako. Wimbo ni wimbo ambao unaguza sana, manake kutokana na Biblia tunasoma kwamba upendo is the greatest gift that sisi kama binadamu tumepatiwa. Wimbo kama huu, sisi kama vijana, ni ujumbe gani ambao tunatangaza kule nje kutokana na wimbo huu?
Kupitia wimbo huu wa upendo, unatufunza kuwa tupendane, pia tupende adui zetu, tusikuwe na chuki.
Ndivyo. Ndivyo.
So ili tuweze kuwa kimoja.
Ndivyo.
Hatuwezi jenga kanisa bila upendo.
Ukweli, kwa ukweli.
Hatuwezi jenga jamii bila upendo.
Kwa ukweli.
Yeah.
Pengine mlivyo hapa katika kwaya, kikundi kizima, ule upendo ambao tunatangaza kutokana na wimbo pia ni ule upendo ambao pia nyinyi kama wanakwaya mnaonyesha kule nje. Basi sisi kama vijana, vile wimbo ambavyo umesema, maybe pia kuna zile changamoto ambavyo mnapitia nyinyi kama wanakwaya kule nje pia. Ndivyo.
Hapo kwa changamoto, kupitia upendo, hata kama unapitia changamoto huwezi mkemea mwenzio.
Kwa kweli.
So lazima mpendane pia. Ukiwa na changamoto zako, fungia.
Ndivyo. Oi, control them, control them.
Juu ukimtolea, una break hiyo nini upendo.
Kwa ukweli.
Yeah.
Manake kwaya ni si tu kutangaza neno, lakini kwaya pia ni mhubiri wa kwanza. Basi lile ambalo tunaimba pale upendo pia ni vile tunavyoonyesha wengine. Tutarajie nini inayofuata? Wimbo gani inayofuata?
Tuomba baraka.
Tuomba baraka.
Yeah.
Basi tushakombolewa, basi tumeshapata upendo, basi sasa tupate baraka kutoka kwa Mungu.
Yeah, sawa.
Pianist, kazi kwako.
Tushushie baraka na neema, Mungu wetu, tujazie baraka na neema, twakusihi, tushushie baraka na neema, Mungu wetu, tujazie baraka na neema, twakusihi.
Mungu Mwenyezi, tuko hapa mbele yako leo, twaomba baraka zako, mioyo yetu, kazi zetu, familia zetu, twaomba kubarikiwa
na wewe Baba, twaomba baraka zako, tushushie Baba, twaomba neema yako, sisi wana wako Baba, twaomba baraka zako, tushushie Baba, twaomba neema yako, sisi wana wako, zishushie baraka na neema, Mungu wetu, tujazie baraka na neema, twakusihi, tushushie baraka na neema, Mungu wetu, tujazie baraka na neema, twakusihi.
Wagonjwa wote mawadini, hata walio majumbani leo.
Uwajaze baraka zako Bwana.
Wasafiri wote wa leo, naomba wafike salama Baba.
Uwajaze baraka zako Bwana.
Wafungwa wote gerezani, na watumishi wako wote Baba.
Uwajaze baraka zako Bwana.
Hata sisi tulio hapa, twaomba kwako kwa unyenyekevu.
Utujaze baraka zako Bwana. Mungu mwenye enzi, tujalie neema. Utujaze baraka zako Bwana. Mungu mwenye enzi, tujalie neema. Utujaze baraka zako Bwana.
Kwa hakika baraka za Mungu kweli sisi kama binadamu tunaipokea, na kwa kweli kutokana na baraka sisi kama binadamu tuna uzima na kweli tunaweza ona kesho. Maanake kuna andiko imesema ya kwamba I'm alive today because God is alive, si ndio? Maanake kwa kweli aliishi, nami pia naweza ona kesho. Basi director, tumepata kukombolewa, tumefunzwa kutoka na wimbo, pia tumefunzwa upendo, na sasa pia tunapata baraka la Mungu. Wimbo huu ni inatangaza ujumbe gani kule nje, sisi kama vijana haswa?
Kupitia wimbo wa Twaomba Baraka, ni kama vile unaweza kuwa umehuzunika hivi.
Kwa kweli.
So umuite Mungu ndio aweze kukujalia baraka. So unamuomba baraka ili mambo yako iweze kuenda sawa sawa.
Ndivyo. Ndivyo.
Yeah.
Manake ilivyoandikwa katika Zaburi ya 150 mstari wa 6 kwamba kila kiumbe ambao kilicho hai na msifu Mungu. Unaona, ama yule mwenye ako hai na msifu Mungu. Basi sisi kama binadamu kupitia ile baraka ambayo tumepata kutokana na Mungu, na sisi tunawezaje ifanya wengine pia wajue neno?
Kupitia hapo ili tuwafanye wale wengine kujua neno ni kutangaza tu, kutangaza ukweli.
Ndivyo. Just to spread the message.
Yeah.
Yeah.
Useme kama Mungu amekutendea hivi na hivi, tumwamini yeye.
Ndivyo.
Yeah.
Nimeona tulivyoanza kipindi cha uimbaji, nimeona different styles za kucheza.
Yeah.
Hizi zinatokana na mnapangaje hizi styles?
Hizi zinaendanisha na wimbo. For example, ule Wa ukombozi.
Okay.
Hatuwezi endanisha na Twaomba Baraka.
True.
Juu ni vitu mbili tofauti. Ile ni kukombolewa, hii ni Twaomba Baraka.
Kweli. Ndivyo.
Yeah.
Tunatarajia wimbo gani ambao unaofuata?
Mungu usiyeshindwa.
Mungu usiyeshindwa.
Yeah.
Basi pianist, tuletee.
Mungu mwenye nguvu, wewe usiyeshindwa, ninakukabidhi maisha yangu yote. Naamini kwako kuna msaada, bila nguvu zako wewe mimi siwezi kitu.
Hakika
Wewe ni Mungu
usiyeshindwa,
wewe ni
Mungu usiyeshindwa, nakuomba niongoze Bwana maisha yangu, nakuomba niongoze Bwana niishi vyema, nakuomba nibariki Bwana maisha yangu, nibariki njia
zangu
zote, niishi vyema.
Niongoze Bwana siku zangu zote, niishi vyema mimi, niokoe na adui wanaoniwinda, niwaangushe. Wewe ni
Mungu usiyeshindwa,
wewe ni
Mungu usiyeshindwa, nakuomba niongoze Bwana maisha yangu, nakuomba niongoze Bwana niishi vyema, nakuomba nibariki Bwana maisha yangu, nibariki njia zangu zote, niishi vyema.
Kumbuka mapito niliyopitia, ni wewe Mungu uliyenitoa huru, ukaniweka huru, nakushukuru. Wewe ni
Mungu usiyeshindwa,
wewe ni
Mungu usiyeshindwa, nakuomba niongoze Bwana maisha yangu, nakuomba niongoze Bwana niishi vyema, nakuomba nibariki Bwana maisha yangu, nibariki njia zangu zote, niishi vyema.
Tumaini langu naliweka kwako, kwani najua bila nguvu zako wewe mimi siyo kitu. Nishike Bwana. Wewe ni
Mungu usiyeshindwa,
Nakuomba niongoze
Bwana, niishi vyema. Nakuomba nibariki, Bwana, maisha yangu, nibariki njia
Nakuomba nibariki Bariki njia zangu
zote, niishi vyema.
Basi kwa kweli ni Mungu asiyeshindwa. Manake because he lives I can see tomorrow. Ni andiko ambayo ni common sana kwetu. Manake alivyoishi, maana basi sisi tutaishi na tuone kesho. Pengine imekuwa ni wimbo wakati baadhi ya wimbo ambazo nyimbo ambazo mmeimba leo na ni wimbo wa mwisho. Ujumbe kwa watazamaji.
Huu wimbo wa Mungu usiyeshindwa ni kuwa anatuhimiza kuwa anaweza yote.
Kwa kweli anaweza.
So kama unapitia changamoto mbalimbali hivi ama unataka kusaidia mahali hivi, ni anaweza yote.
Kwa kweli
Yeah.
Pengine kwa haraka, maana kwa sababu ya muda, mko na concert ambayo iko hapa karibuni. Ni wiki 2 kutoka sasa, ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 3. Pengine unaweza wakumbusha tu watazamaji mipangilio kwa jumla na vile mtakayofanya. Pengine tu kwa faida ya watazamaji unaweza wakumbusha tu tena the main theme ya concert.
Kuhusiana na hiyo concert ya 28, tutakuwa tumejiandaa vizuri.
Ndivyo.
Tumealika wanakwaya mbalimbali na pia tumealika msanii.
Ndivyo.
Na tunatarajia watu wengi zaidi, wanakwaya wengi zaidi.
Ndivyo. Maybe swali la mwisho before ni kuachilie. Pengine the experience ambao umekuwa nao nyinyi kama wanakwaya, haswa wewe kama trainer, the experience na vile wewe mwenyewe the motivation from your side, wewe kama trainer.
Ile mimi niko nayo kutoka niingie hii kwaya ni kama miaka 2.
Ndivyo.
Nilipata msaidizi wangu hapa, mwalimu ule.
Ndivyo.
Tukasaidiana, lakini wakati ule hawakuwa wengi sana. Hata ni kujaribu sana juu wale tulikuwa nao walikuwa washamaliza shule.
Kwa kweli.
So tulikuwa tunatafuta wengine ili isikufe.
Kwa kweli.
Yeah.
Shukran sana bwana director. Pengine nitakuwa na sauti moja maybe kwa wanadada. Maybe sauti moja kutoka kwa wanadada. Maybe pengine wewe karibia ya mic. Pengine utuambie unaitwa nani na unaimba sauti gani?
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina ni Cynthia Wachira.
Ndivyo. Sauti ambayo unaimba?
Naimba sauti ya soprano.
Wanadada wamekuwa na changamoto mingi haswa kutokana na imani, kanisa. Wewe kama mwanakwaya, wewe ni mwanadada. Ni nini ilichangia ambapo hadi ukaingia katika kwaya?
La kwanza ni ukiimba unasikia vizuri.
Ndivyo.
Unasikia unamtumainia Mungu, unamtumikia Mungu, na kuimba inakuja na baraka yake.
Kwa kweli.
Naam.
Pengine swali la mwisho, pale mnapo hapa shuleni, wewe ni mwanafunzi pia, the way you balance training na pia classes.
Kwa upande wa kwaya tunapatananga jioni after classes zimeisha, so kwa hivyo unaweza kubalance masomo na huu upande mwingine wa uimbaji.
Ndivyo. Shukran sana. Pengine nitakuwa na sauti nyingine, pengine wewe unaweza karibia mic, tusalimie.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa jina naitwa Paul Muko.
Ndivyo.
Naimba sauti ya tatu ambayo ni tena.
Ambayo ni tena. Oh, yeah. Okay. Wewe kama mwanakwaya, unajua kila siku unaamka na mambo za kila mtu anaamka na mambo zake. Siku kama hii si kama kesho, hata baada ya hapa ambayo inayofuata ni tofauti. Wewe mwenyewe planning zako, wewe kama mwanakwaya unajua time kama hii kuna training.
Wednesday, maybe Thursday kuna training. Unajipangaje?
Kama mimi nakuwa nimepanga schedule yangu kutoka Monday hadi Sunday.
Ndivyo.
Training ya kwaya tunakuanga na siku 4. Monday, Tuesday na Thursday na Saturday.
Ndivyo.
So naweza kubalance masomo, kama ni tumepewa homework naweza kufanya hiyo masaa usiku usiku after choir. Yeah.
Ndivyo. Pengine swali la mwisho kwako. Okay, wewe kama mwanaume, unajua mipango ni mingi, plans zako, daily lives, ni nini haswa inakumotivate kuwa katika ndani ya kwaya na ile ambayo unaweza ambia wale vijana ambao wako pale nje?
Kuimba, ukiimba unafurahia tu. Unafurahia kuimba. So kuna kama wenye wanapenda kucheza mpira. Sasa kama mimi hiyo ni talanta kwangu. Mimi napenda kuimbaji. So hiyo inanimotivate nijue zaidi na kupenda sana kuimba.
Shukran sana. Pengine sasa nitapata sauti ya bass ambayo naweza ita, naweza karibia. Unaweza jitambulisha. Naona bass. Yule ambaye anaimba bass yule ambaye anaimba bass.
Bila shaka. Bila shaka.
Amekaribia hadi mie. Yani vile tu, yani tu ile walking style ina change.
Asante sana.
Unaona ule mwanadada sauti yake ni so unaona venye amekuja kwa upole. Yule wa tena yeah, lakini wa bass umeona tu, unajua tu ni bass.
Ni mbaya.
Hebu ashtue kidogo kwanza.
Aha.
Unaweza jitambulisha.
Asante sana, asante sana. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Asante sana. Kwanza ni kuwashukuru kwa kutualika siku ya leo hapa kwenye studio.
Ndivyo.